ODM leo. ODM, watu ODM tafadhali. Na niliwawarn, nikawaambia Kasongo anakuja kuiba ODM, mkakataa. Leo hii yeye ndio mgeni mheshimiwa kule Mombasa, Kasongo Kaongo, yeye ndio saizi anaanza kupanga ODM venye inafaa ikae. My friend, unaona kitu Gachagua aliona, ndio sasa ODM wanakuja kuona next election. ODM inaenda kumezwa mkiona na macho. Na ndio maana mimi mtoto wa mama niliona mbele, nikaona afadhali nihame ODM, nihamie DCP, niachane na maneno ya Gachagua, niachane na maneno ya Ruto, niachane na maneno ya Sakaja, nitafutane na Gachagua na Bazu. Hao watu wengine wamekuwa waongo, kina Gladys Wanga anatudanganya, kina Oburu anatudanganya. Saa hizi mimi nilikuwa nimefuata tu ODM baba peke yake. Na venye niliona Raila Amolo Odinga ameenda, hata mimi nilienda. Nikasema, nikaambia watu ODM mimi bye. Na saa hizi bado mnaambiwa ukweli mpaka na mabishop hamtaki kusikia. Kama watu ODM mtasikia maneno yenye mpaka bishop anasema. Mnahubiriwa na mhubiri hamsikii. Na amesema tu venye Biblia inasema, mtegemee ndugu ya ufa maskini. Lakini bado hamsikii. Wakati mtafanyia kitu Gachagua alifanyiwa, ndio mtakumbuka huyo bishop wa Maseno alisema nini. Na mimi nataka kusema hivi. Nimeona juzi Mr. Musalia Mudavadi ana complain, anaambia Waluhya tafadhali, oh, mkiangusha Ndakwa, sijui Ndekwa, sijui mimi Rais Ruto ananitetesha, nitatolewa kwa serikali. My friend, sisi Musalia Mudavadi hatukuwahi kuwa na wewe karibu. Venye ulitoroka 2022, tulikuacha ukaenda na tumbo yako na kazini yako Wetangula. Pia tukukufuata. Na saizi ukipoteza kazi yako, sisi hatuyuko na hatutaki kutambua na hatutaki kujua. Kazi yako Mudavadi haitusaidii kama watu wa Western Region. Haitujengei nyumba, haitubai chakula, ni wewe na bibi yako na watoto wako. Nataka kuongea na watu wa Malava leo. Waluhya ambao mko Malava, mimi nawaambia hivi. Msikubali mbumbafu ambaye anaitwa Farouk Kibet atoe ubumbafu Uasin Gishu alete Malava. Toeni hiyo kasi hapo, toeni hiyo umbu hapo, na mwambie Ndekwa aende asimame Uasin Gishu, aachane na Malava. Malava saa hizi Waluhya tumeamua tunashikanisha Western Region na mtu mmoja ambaye ni George Natembeya. Na hakuna mtu mwingine atashikanisha Western Region this time. Ni George Natembeya na Malava inaenda kuchukuliwa na DAPK. Mupo watu wa Malava. Nataka kuambia Farouk Kibet hivi. Usijifanye ukiona tunaweza enda Malava uongee kilio yenye hujui, yenye hata hujui unaongea nini ama unasema nini. Eti watu wa Malava watakusikia. My friend, this time round tumeamua na tukupembelezi. Tunaanguka na wewe mbaya mbaya. Incoming MP Malava ni Seth Panyako na tutambui Ndakwa. Ndakwa na huyo mtu wake Faruku, mwende Uasin Gishu mpeleke ujinga kwa Wakale. Raundi hii Waluhya tumekataa upumbavu, tumekataa kupangwa. Sisi saa si makazini wenu. Namalizia speaker. Hapo kwa Bishop. Narudi tena nikiwaambia hapo kwa Bishop. Hakuna mahali kokote Bishop aliongea vibaya. Bishop aliongea kitu yenye iko. Tunawaambianga mapema, pastor anatangulia kuambia jihadhari na hii barabara ni mbaya. Una assume wakati unakuja kupata hiyo barabara imekuumiza, unaanza kusema ningeambiwa ama ningesikia. Bishop amesema kitu yenye ameona na ni kitu yenye imefanyika. Rais Ruto hawezi kupeleka mahali popote pazuri. Ni mtu wa kutenga, ni mtu wa kuweka na afanyi. Ametupromise hapa vitu mingi hapa Embakasi East. Hakuna kitu yote Ruto amefanya. Hakuna stadium amejenga, hakuna social hall ametengeneza, hakuna kitu yoyote. Sisi tunasema hivi, sisi tumepanga Kama opposition, Rais Ruto tamu yake imeisha, amebakisha miaka 2 aanze kujipanga arudi Sugoi. Nairobi yeye ni mgeni, amekuja juzi, hata ajui ni wapi. Sisi tunaambia hivi, achukuane na hizo vinyangarika zake, akina Sudi, akina Faruk, akina Gerard K na kurubia Mudavadi na Weta, warudi home. Sisi hatuwataki. Asanteni sana.
And the Holy Spirit Ruto.